Na mtazamaji wa Global TV, tuko hapa msibani. Niko hapa na mmoja wa wazungumzaji katika familia hii, atakwenda kutuambia ilikuwaje kuwaje mpaka ndugu yao alipata ajali, lakini nini kinaendelea katika eneo hili. Habari yako?
Njema za kwako.
Salama. Majina yako?
Kwa majina naitwa Israeli Maulilio Mahenge. Mimi ni mmoja ya wanafamilia na ni shemeji wa hao waliofariki. Kwa hiyo hapa nimekuja kuomboleza kwa shemeji zangu. Ajali imetokea pale Kariakoo kwenye lile jengo. Ilikuwa majira ya saa 2 asubuhi. Mama alikuwa ameenda katika ibada, hakwenda katika dukani. Sasa shemeji yangu mkubwa na shemeji yangu mdogo walikuwa wameongozana kwenda kufungua duka. Sasa walipofika pale kufungua duka, mimi nipo mtaa wa tatu kutoka kwenye lile jengo lililokuwa limeanguka. Kwa hiyo nilikuwa nimefika pale, sina hili wala lile, nikasikia tu mayowe kwamba kuna jengo linaanguka. Sikupata haraka ufahamu wa kwamba kuna shemeji zangu wako ndani ya ile nyumba. Baada ya muda purukushani kupungua, nikawa nimefika pale kumpigia mdogo shemeji yangu mwingine, kwa sababu wao wako watatu wa kike, ambao wa kiume yupo mmoja, wa kiume hakuwepo katika lile duka, kuna duka lingine. Sasa wale wawili wa kike ndio walikuwa wanashinda duka moja, mtu na dada yake. Baada ya pale nikapigiwa simu na mama, mwanangu, nasikia kuna jengo limeanguka, umeenda kuangalia shemeji zako? Sasa ile tahamaki nikaona nisimjibu haraka mama, nikamwambia ngoja niende nikaangalia. Basi kufika pale nikakuta kweli jengo limefukia. Kupiga simu kwa shemeji zangu akawa hapokei, simu zao haziiti. Nikatoka pale nikaenda Muhimbili. Nikatoka Muhimbili nikaenda kuangalia emergency, sikupata. Nikatoka nikaenda Amana kuangalia, sikupata. Bahati nzuri kuna mtu mmoja kwa amenipigia simu kwamba wanafukua kwenye yale maduka, kwenye duka lao lililokuwepo. Basi nikachukua bodaboda nikaenda pale sehemu ya tukio ambapo ilikuwa duka lao. Bahati nzuri nimefika pale, wakawa na jitihada za kufukua ule mwili. Wa kwanza kwa muonekana mwili wa marehemu mkubwa ambaye ni dadangu, ambaye ni shemeji yangu, anaitwa Neema Sanga. Kumuona nilikuwa nimemgundua kwamba ndio shemeji yangu mkubwa. Wakawa wamemtoa pale. Hasa katika kumtoa pale kulikuwa na kifusi kingi kimefunika. Sasa kuna mikono ilikuwa inaonekana ndani, yani ndani ya geti imebanwa. Yaani sasa mikono iko nje baada ya kutoa ule mwili mmoja, ambaye ndo alikuwa yule mdogo wangu, yule shemeji yangu mwingine mdogo alikuwa na rafiki yake amekuja kumtembelea, bahati mbaya akawa amefunika wote. Sasa katika pale kuangalia kufua fua, baadaye sana ukapata miili minne. Maana kwa hiyo tumepoteza shemeji zangu wawili, mdogo na mkubwa. Ndio kama mnavyoona tuko hapa tunaomboleza msiba huo. Lakini bahati nzuri tulikuwa tumeenda mpeleka yule shemeji yetu mkubwa Muhimbili, tukaenda pita polisi tukatoa maelekezo na wakatuambia kwamba taratibu iko ni kiserikali sasa, sio sisi. Kwa hiyo tunawasubiri wao kwa maelezo zaidi. Ndio maana tumekusanyika, tuko hapa tunaomboleza, lakini hatujui tutasafiri lini. Lakini kama serikali tukiangalia kesho ikisema miili yenu iko tayari, basi tuna safari ya kwenda kuzika kwetu Tunduma nyumbani. Kwa hiyo ndo hivyo, tuko hapa tunaomboleza. Kawaida ya wao asubuhi mara nyingi si wafanyabiashara wa Kariakoo tunafungua maduka saa 12. Maana ukichelewa sana ni saa 2, saa 1:30. Ndio maana wao walipotoka walifungua pale nadhani ilikuwa kadi ya saa 2. Maana mama alichelewa, alikuwa ibada, alikuwa kwenye jumuiya. Kwa hiyo wao wakatangulia.
Kwa maana hiyo Neema na huyo mwingine ni watoto wa familia moja.
Neema na huyu mwingine wa kwanza ni Neema mwenyewe, na huyu mdogo wake ambao wamefariki pamoja ni wa nne kumfuata yeye Neema. Ndio.
Mama ana jumla ya watoto wangapi?
Mama alikuwa na watoto 6. Katika watoto 6 kuna bahati mbaya mmoja alishatangulia mbele za haki wa kiume, na leo kawapoteza watoto wake wawili, maana wamebaki watatu. Ni msiba mzito kwake, na kama kawaida unavyojua kupoteza watu wawili kwenye familia moja kwa wakati mmoja ni kitu ambacho hata ingekuwa wewe kwenye moyo wako hakiwezi kufutika haraka. Yaani kwamba tunamwombea tu Mwenyezi Mungu mama aendelee salama, awe vizuri, ajifunge mkanda kwenye hili gumu lililopo mbele yetu, amtie nguvu Mwenyezi Mungu. Ndio tunamwombea hilo, kwa sababu toka jana ni mtu ambaye anakuwa anastuka. Ni kwamba unapomwambia kitu kwamba wanao na kama kuna hadithi inahadisiwa, lakini haamini kwamba Ndio iko hivyo, lakini kiukweli iko hivyo. Tunamshukuru Mungu japo anaendelea vizuri, lakini bado hali yake haiko sawa kwa hizi taarifa anazozipata.
Mama alikupigia simu kukuuliza vipi umeangalia shemeji zako. Baada ya hapo, baada ya kugundua kwamba shemeji zako nao ni moja kati ya ambao wamepata ajali, ulimtaarifu mama ama alikuja mwenyewe?
Hapana, nilipigiwa simu na mama, lakini ilikuwa ni ngumu kumpa, yani kumwambia direct kwamba mama imetokea kweli wapo hivi. Hapana, lazima taarifa kama ile mimi kama ni shemeji mtu nijaribu namna gani kuichekecha ili kumpelekea mama, kwa sababu huwezi ukapeleka kitu rahisi rahisi kama kwamba watoto wawili wote wamepotea kwa wakati mmoja, inakuwa ni ngumu kutoa taarifa hiyo. Lakini nilijaribu kumfumba mama, maana tulikuwa tunasumbua, yani alikuwa na tunasumbuana kwamba mimi nilikuwa nampiga chenga ili nijaribu kuvuta muda ili mama ajaribu kupoa, maana nilikuwa naenda Muhimbili ananifuata nyuma, naenda Amana ananifuata nyuma. Kwa hiyo baadaye kupata taarifa ya kina mpaka kufika mimi mwenyewe mbele ya tukio kuona tunatoa ule mwili wa kwanza, nikajaribu kuwapigia kuna mama mmoja ambaye alikuwa ameongozana na mama mkwe kwamba naomba mtoe mama mwende nyumbani, hali iko 1 2 3, ila naomba msimwambie kwa muda huu, maana mkimwambia kwa muda huu hataweza kulipokea kwa hali yake mnavyomuona nayo. Wakanielewa, wakamleta nyumbani hapa. Lakini baada ya kukaa kama masaa matatu manne, baadaye inabidi niwaambie hali halisi kwamba mwambieni, ila jaribuni kuangalia njia gani nzuri ya kumwambia, mtafute mtu mzima zaidi wa kuweza kumwambia. Walivyomwambia mama, basi kwa sababu mimi nilikuwa nimekaa eneo la tukio pale mpaka tunafukua ule mwili wa kwanza, tulitumia zaidi ya masaa 3 kufukua, kwa sababu vitendea kazi vilikuwa hamna. Nguvu kazi ni watu wanatumia mikono yao. Kwa hiyo mpaka kufukua ule mwili wa kwanza, ile ya pili ya ndani iliyokuwa imebanwa sana tulishindwa kuifikia kwa sababu ya vitendea kazi tukawa hatuna. Bahati nzuri kaja serikali, wanajeshi wakamwambia bwana ondokeni, tutaitoa sisi wenyewe. Kwa hiyo tukawa tumetoka pale, nikawa nimeacha mawasiliano. Mida ya saa 3 nikawa nimepigiwa simu kwamba tayari ile miili imetolewa pale. Na miote ya sasa sio miwili tena, ilikuwa mitatu, na ule wa kwanza ambao tumeutoa ilikuwa ni 4. Kwa hiyo akasema bwana kuna miili mingine mitatu tumeitoa na inawezekana na yule mdogo mtu ndio tumemtoa. Tukasema asante. Mimi nikatoa taarifa kwenye familia pia kwamba jamani, yule miili iliyokuwa imebaki pale na yenyewe imeshatolewa. Ndio.
Na vipi mapokeo ya mama sasa baada ya kupewa taarifa ya kifo cha watoto wake?
Mapokeo ni kweli ni magumu. Unajua mama alimpoteza baba muda mrefu sana, na mtoto wake huyu Neema ndo alikuwa tegemezi kubwa kwenye familia. Alikuwa amelisi mikoba kama ndo baba anayeendesha hiyo familia, maana alikuwa anasafiri mwenyewe, anapambana mwenyewe kwa ajili ya kuendesha hii familia. Sasa kwa mama kumwambia direct kwamba mtoto ametoka ilikuwa ni changamoto kubwa sana, na upokeaji wake bado hajapokea. Yani ni mtu ambaye yupo anajua tumekusanyika ni msiba, lakini ndio maana kama nilivyokuambia mwanzo kwamba anastuka, anakuwa kama hata sasa ukimfuata unaweza kuongea naye anakuwa kama unamhadisia, lakini baadaye anastuka, anakumbuka kwamba huenda alikuwa kinaendelea kitu kama hichi. Lakini kwenye mapokezi bado ni magumu sana, kwa sababu kapoteza, yani kupoteza watoto kwa wakati mmoja, watu wawili, nadhani hata wewe mwenyewe unajua ndani, yani ni jinsi gani moyo huwezi kupokea kirahisi.
Na duka lilikuwa floor ya ngapi?
Duka lilikuwa floor ya kwanza. Kwenye ile jengo amekaa zaidi ya miaka 6 sasa.
Labda kwa muda wote huo ambao wamekaa, kuna hitilafu yoyote labda ya jengo ambayo walishawahi kuiona?
Hapana, kwa kweli hitilafu ilikuwa hamna, lakini sikupata hitilafu ya jengo kwa sababu miaka 6 ingelikuwa jengo lina hitilafu tungeshajua, lakini sasa pale inaonekana kuna ukarabati ulikuwa unaendelea ambao walikuwa wanaufanya ukarabati ndio sababisha accident yote kutokea. Ndio.
Na marehemu walikuwa na familia zao ama walikuwa bado hawajafanikiwa kupata familia?
Hapana, marehemu hawakuwa na familia zao. Kama huyu mdogo alikuwa bado ni mdogo, hafu wa pili ambaye ni shemeji yangu mkubwa yule asingeweza kutoka kwa sababu ilikuwa ndio kipenzi cha mama, ndio mlea mama ambaye alikuwa amelisi kama baba wa familia. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kwamba aende akawe na familia yake sehemu nyingine, kwa sababu mama ni mjane na mama umri umeenda, kwa sababu yeye ndio alikuwa anaiongoza hii familia. Kwa sababu kusema hakubahatika kuwa na familia na yeye kwa sababu ya majukumu ya huku. Na maana unaweza kwa kike ukabeba majukumu ya kiume kwa sababu ya familia jinsi ilivyo.
Kwa hiyo hakuwa hata na mtoto.
Hakubahatika kwa sababu alikuwa ni mpambanaji kwa ajili ya familia. Nadhani alikuwa busy sana kuhakikisha, kwa sababu alikuwa na dogo zake watano nyuma ambao yeye ndo alikuwa anawasomesha. Yeye alikuwa ndo kila kitu. Sasa Muda mwingi unakuta amebezi kwamba sasa mimi napambana kwa ajili ya watoto wadogo zangu, sio kwa ajili ya kutafuta familia yangu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, alisomesha wadogo zake wote, wengine walimaliza vyuo, wengine walimaliza form 4 na wengine akajaribu kwenda nao kufanya nao biashara, kuwafundisha biashara. Maana huyu mdogo ndo alikuwa, wapo wawili ambao wa kiume ana biashara yake Tunduma. Wa pili wa kike ana biashara yake. Huyu wa mdogo ndo alikuwa anafundisha biashara naye kwamba akitoka kumfundisha huyu huenda akatafute naye familia yake, lakini hakubahatika kwa sababu ya majukumu yalikuwa makubwa mbele yake. Ndio.
Na ana umri wa miaka mingapi?
Umri wake ni miaka 33, 34. Ndio.
Labda nini taratibu gani zinaendelea sasa baada ya hapa?
Taratibu za hapa zinapoendelea tunasubiri kwamba kama jana tuenda polisi kwa ajili ya kufuatilia mwili wa marehemu ambaye mkubwa kwa ajili ya kuandika taarifa zake, lakini walituambia hawawezi kutoa mwili mmoja mmoja kwa mtu mmoja mmoja. Kwa maana yake watasubiri serikali itakapotamka rasmi kwamba taarifa hii ipoje, wameichakataje, ndipo wataturuhusu kwamba kuna mwili itoke, basi tutaenda kutoa. Utaratibu ni kwamba tutaenda kuzika Tunduma. Shemeji yangu alikuwa ni mtu mmoja mcheshi sana, alikuwa ni mkarimu. Nadhani hata picha zake ukimuona unajua kabisa huyu ni mtu wa aina gani. Kwa sababu mtu akiwa mbaya utajua kwamba alikuwa mbaya. Mtu akiwa mzuri utamuona alikuwa mzuri, lakini kwa mimi nilivyoishi naye kama shemeji yangu, alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa kipenzi cha watu. Ndio maana unakuta watu wengi tumehudhuria hapa tunahuzunika kwa ajili yake. Tunahuzunika kwa ajili ya kwamba ametuondoka, tumeondokewa na mtu ambaye alikuwa hasiti kukushauri kwanza kama ni biashara, hata ukiwa wa kiume japo yeye ni wa kike, alikuwa ni mpambanaji, anakushauri bwana, pita njia hii, pita njia hii. Umeona? Ndio hivyo.
Na shemeji yako mdogo na yeye alikuwa ni mtu wa namna gani?
Shemeji yangu naye mdogo alikuwa ni mtu ambaye anafuata nyayo za dada yake. Kwamba ni kwamba mtu unaweza kumwambia bwana fanya hiki, akawa amefit kwenye mfumo wa dada yake kwamba dada anatakiwa anachoniambia nipambane. Kwa maana yeye amepambana, ametusomesha sisi wadogo zake mpaka tuko hapa. Sasa leo dada ananisi nipambane. Kwa hiyo alikuwa mpambanaji. Kwa sababu mimi jina la biashara yangu mimi natumia jina la Izo Fashion. Kwa hiyo mara nyingi wakija kwangu pia tunashauriana, tunajadiliana mambo ya kifamilia, tunapeana mbinu namna gani, biashara gani tufanye, tutoke hapa twende hatua hii, tutoke twende hatua hii. Kwa hiyo tulikuwa tunashikana vizuri wote, lakini kikubwa tunachohuzunika ni kwamba tumepoteza mtu ambaye alikuwa ni nguzo ya familia. Nadhani hata wewe ukiwa kama ni mama, alafu umejitwisha majukumu ya baba, alafu ukaondoka, unajua kiasi gani inapouma. Au fanya mfano kwamba unakuwa na familia yako au wewe ni mwanamke, unakuta mumeo alikuwa anapambana kwa ajili yako, kwa ajili ya familia yako ametoka, lazima moyo uume sana. Sasa mama ameondokewa na mtu mpambanaji ambaye alikuwa anamvusha, alikuwa anamsupport mama, alikuwa anaiendesha familia. Kwa umri wa mama sasa hivi kusema atapambana, kwa umri wake kidogo ni changamoto kwa sababu ni mtu mzima sasa. Lakini alikuwa na mtoto ambaye anajua kabisa wanapambana kwa kuwalea wadogo zake, kwa hivi kwa mambo mengi alikuwa anapambana nao, kama nilivyokusimulia kwamba amewasomesha wadogo zake. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa na kinauma na hakiwezi kupotea haraka haraka katika mioyo ya wake.
Neema yeye ndo mtoto wa kwanza.
Neema yeye ndio mtoto wa kwanza, ndio mpambanaji, ndio mlisi aliyelisi kuwa mwanamke kuwa baba. Ndio, kwa sababu babake alifariki muda mrefu.
Na babake alikuwa ni kabila gani?
Neema anaitwa Neema Mwasamba Sanga, lakini Neema baba yake ni Mkinga, mama yake ni Mkinga. Sisi ni wazao wa Makete. Ila Tunduma tulihamia kwa ajili ya biashara, lakini tukabahatika kukaa huko na kujenga miji huko, ndio maana tunaenda kuwapeleka huko. Ndio.
Na hilo duka lilikuwa na biashara gani?
Duka lilikuwa linauza nguo za kiume, tisheti, furu za kitoto.
Na kwa kukadiria inaweza likawa lilikuwa na mtaji wa shilingi ngapi?
Kwenye mtaji huwa hatuwezi kuweka maximum haraka haraka kwa sababu alikuwa anasimamia yeye. Mimi kama shemeji yake siwezi kupiga hesabu ya haraka haraka kwamba alikuwa na kiasi gani. Japo ni mali ambazo zimefukiwa sasa na kifusi ziko nyingi pale chini. Maana hatujui kwamba tutafukua lini, tutapata lini. Yaani kikubwa ni kwamba na nikasema tuna misiba mingi kwa mama. Mama amepoteza watoto, mali na yenyewe pia imeenda kupotea pale chini. Hatujui kwamba tutapata hiyo mali, hatuelewi kama tuko kwenye majonzi makubwa ambayo hayasimuliki kirahisi rahisi.
Lilikuwa ni duka la jumla ama ni duka la rejareja?
Ilikuwa ni duka la jumla kwa sababu rejareja hatukuwahi kufanya kwa sababu alikuwa anaagiza mizigo yake China anakuja kuuza pale.
Na mara ya mwisho ulionana nao lini hawa shemeji zako?
Mara ya mwisho mimi sikubahatika kuonana naye, ila alibahatika kuonana na mwanangu wa kwanza anaitwa Mario. Yeye alienda dukani kwa ajili ya kumsalimia mamake mkubwa. Baada ya kwenda kumsalimia ilikuwa jana hiyo. Sasa yeye alikuwa anaenda kwenye kipaimara, akatoka akaenda kumsalimia mamake mkubwa. Alipomaliza kumsalimia mamake mkubwa, anafika dukani kama dakika 2-3 ndio katokea hiyo accident iliyotokea.
Labda nini wito wako kwa serikali kuhusiana na tukio ambalo limetokea jana?
Wito kwetu kwa serikali ni kwamba bado kwenye kile kifusi inaonekana kuna watu. Ombi letu sisi ni kwamba waendelee kupambana kuwatoa wale watu. Maana kuokoa wale watu inakuwa ni kitu kizuri zaidi. Maana kuna watu nasikia jana saa 6 usiku walikuwa wanapiga simu hapo pale chini na mamizigo yale mazito pale juu. Kwa hiyo wangetoa wale mamizigo wajaribu kuwatoa wale watu waliopo pale na waweze wasipoteze maisha kwa sababu wapo hai wanapiga simu. Ndio.
Umewazungumzia kirefu sana shemeji zako, labda utawakumbuka kwa lipi hasa?
Kifupi kupoteza watu ambao ulikuwa unaishi nao, unajua msiba ni msiba. Ungetokea mmoja amepotea amebaki mmoja, unasema anaweza ka fit kwenye mfumo wa mtu mwingine. Sasa wamepotea wote kwa pamoja. Kwa hiyo kusema kuwa ni itanichukua muda mrefu sana kunitoka kitu kama hicho, kwa sababu kimejenga historia ambayo haijawahi jengwa katika familia hii. Umeona kwamba ametoka wote kwa wakati mmoja. Yaani ni maumivu ambayo hayawezi kusahaulika katika maisha yangu milele. Maana ni kwamba tumepoteza watu ambao ni ndugu zetu, ambao ni shemeji zangu. Yaani kifupi ndio hivi, yani kupotea maumivu hayo hayawezi kutoka kirahisi. Kuna watu wengine wanakufa kwa sababu ya kukosa msaada. Serikali jana iliondoka jengo, wanakuja na fire. Sasa yule sio moto, itakuwa walete vifaa vya kuokoa watu pale chini. Lakini unatokea watu hawana vitendea kazi, anakuja mtu kweli vitendea kazi hana. Sasa utamsaidiaje mtu hata kama alikuwa mzima? Kwa serikali kama serikali kwenye swala la uokoaji kifupi halijakaa sawa. Kama ni bajeti iongeze. Iongeze ili kusaidia watu, kwa sababu hii swala mpaka kama sasa nakwambia kuna watu saa 6 walikuwa wanapiga simu. Ilikuwa sio ni swala kama kuna vifaa rafiki, ilikuwa ni vitu vya kuondoa mara moja watu wakatoka. Lakini kwenye upande wa vifaa zimamoto, uokoaji bado wako nyuma sana. Wako nyuma sana kwa sababu nasema hivyo, nimeokoa mwili wa shemeji yangu, tulikuwa tunachimbua ule mwili wa shemeji yangu kwa mikono zaidi ya masaa 3. Sasa imagine kama angekuwa kidogo ana pumzi au ana hema, ingekuwa mmeenda haraka mnamuokoa yule mtu. Lakini kutokana na vifaa hakuna, hatuwezi kuokoa wale watu. Kwa hiyo kwenye upande wa serikali mimi nikasema sawa, tunashukuru serikali yetu inasikia, lakini kwenye hili iendelee kujipanga. Sekta husika iendelee kujipanga, itafute vifaa husika, iendelee kuokoa nani, kufanya vitu ambavyo vinakuwa rafiki zaidi. Vifaa vya kisasa vipo sasa hivi. Huwezi ukaja mtu anakuja na nyundo. Sasa unakuja na nyundo, unakuja kutindua. Kuna vifaa, kuna vitu vya kukata nondo. Umeona? Lile jengo limeshuka, kuna nondo, kuna mazege mle, kuna walikuja vifaa hawana. Kifupi niseme tu mimi serikali siwezi kuipongeza sana wala siwezi kuisemea sana, lakini kwenye upande wa vifaa kwa mimi naweza kusema ilikwama, kwa sababu mimi mwenyewe nimefanya shughuli ya kutoa mwili wa shemeji yangu, nimeona. Umeona? Kwa hiyo kwenye hilo serikali iendelee kujipanga zaidi.
Na tangu kutokea ajali, jeshi la zimamoto na uokoaji lilifika baada ya muda gani?
Muda iliyofika naweza kusema ilifika muda rafiki, lakini njia zilikuwa hazipitiki. Kwa hiyo unaweza ukafika sehemu husika, lakini zile meza KARIAKOO tunaona watu wanalalamika kwamba njia haipitiki. Sasa umefika sawa, njia haipitiki unamaanisha nini? Umekuja kusaidia, lakini njia ikiwa inapitika mnafika haraka sehemu ya tukio na mnafanya uokoaji haraka mapema zaidi ikiwa kama kunapitika. Sasa unakuta watu wapo barabarani, njia hazipitiki, na jeshi lije lianze kusema bwana sogeza sogeza, inaanza kupambana kutoa meza ili gari zipite, lakini kwa sio utaratibu huo. Kwa hiyo changamoto ni kwamba serikali kwenye hii mifumo yao na miundombinu yao ijaribu kuangalia vizuri zaidi. Hata ingelikuwa ni moto jana, basi watu wengi wangekufa. Kwa sababu gari inapita, ile gari ni kubwa, njia hazipitiki, unaingiza wapi gari? Kwa hiyo changamoto tunazo ni nyingi, lakini serikali yetu sijui masikio imeziba, sielewi. Lakini kwenye hivi vitu kama jana, naomba iangalie upya miundombinu yake, iangalie upya. Kwa asilimia kubwa naweza kusema watu binafsi ndio waliojaribu kuokoa watu, kwa sababu walikuwa wanatumia mikono na nyundo na tindo kubomoa ukuta kuingia. Kwa hiyo na wale watu ilikuwa rahisi kuwaokoa watu kwa sababu walikuwa wanafahamu jiografia ya lile jengo limekaaje. Umeshaelewa? Kwa hiyo mtu mwingine anaweza kutindua huko anatokea, kwa sababu alikuwa anatindua nyumba ya pili, wanatokea nyumba nyingine ambayo iko yametokea yale maafa.
Kwa hiyo wale watu walishirikiana na hao waokoaji.
Nikushukuru sana na pole.
Asante, nashukuru.
Na mtazamaji wa Global TV, ni mmoja wa wanafamilia ama ni msemaji wa familia hii ambao wamepata ajali katika kuangukiwa na ghorofa ya Kariakoo, ni shemeji zake. Ameweza kuzungumza kwa uchungu sana akielezea namna gani alikuwa akiishi na shemeji zake, lakini namna ambavyo aliweza kupokea taarifa hiyo. Mimi naitwa Grace Kuni, sambamba kabisa na Hilary Daudi, tukikuletea matangazo haya kutokea hapa Tabata Chang'ombe Barakuda. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.